Katika mlolongo wa nyota 12 basi iko nyota ambayo yenyewe huwa tunaiona kwamba ni nyota yenye pesa zaidi kuliko nyota zingine. Kila nyota ina nguvu yake, lakini katika nguvu ya pesa ni nyota hii hapa ambayo katika mlolongo wa nyota 12 ni moja kati ya nyota. Basi utawaona wenye nayo ni watu ambao hawapendi mabadiliko ya haraka, lakini vile vile vitu vya kujichanganya changanya ama kuwavuruga, vile vile kukosa ulinzi wa aina yoyote na kutokuwa na uhakika kwa jambo lolote, vile vile katika kuchambua mambo ambayo yanawalazimisha kuchambua na baadaye hayana faida yoyote na wao. Lakini pia watu hao utawakuta ni watu ambao wanapenda mambo ya mabustani, kupika, mziki na mambo ya mapenzi, ikiwa ni pamoja na nguo zenye quality kubwa na kufanya kazi kwa kutumia mikono yao. Hii ni nyota katika mlolongo wa nyota 12 ambayo ina pesa zaidi. Je, ni nyota gani? Basi nifuatilie mpaka mwisho wa video hii kuweza kuitambua ni nyota aina gani. Ni nyota ambayo watu wake udhaifu wao huwa ni kiburi pamoja na kutawala, ikiwa ni pamoja na kuwavuruga wenzao. Yani hiyo ni udhaifu wao, kwa maana wao wakikaa hawawezi kuona raha bila kumvuruga mtu wala kumchokoza mtu. Ni watu wachokozi, lakini vile vile katika nguvu yao tunaangalia ni watu wenye kutegemea, wenye subira, wenye kutenda, wenye kujituma na ni watu ambao wanawajibika na watu ambao hawapindishwi, yani huwa ni watu wako stable. Lakini pia katika namba zao za bahati huwa tunaangalia ni namba 2, 6, 9, 12 pamoja na 24 katika sayari ambayo inayotawala, yani sayari yao tawala huwa inaitwa ni Zuhura. Siku yao ya bahati huwa ni Ijumaa ikiwa ni mchana, lakini pamoja na Jumatatu ikiwa ni usiku. Usawa wao ukiangalia ni fixed, lakini pia rangi zao za bahati huwa ni kijani na pinki. Mada yao ni ardhi. Kwa hivyo kwa wengi tukiangalia kwa nyota hii katika mfumo wa makundi nyota 12, basi huwa ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 ambayo huwa ni nyota ya ng'ombe. Hivyo ng'ombe inashika nafasi ya kwanza kabisa katika watu wenye uwezo na ability ya kutengeneza pesa. Ikiwa una nyota hii, basi jua kabisa una nguvu na kipawa kikubwa cha kutengeneza pesa na hutakufa bila kuchezea pesa.